Vizuizi vyovyote katika maisha yako vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kitu chochote ambacho kinakuzuia wewe kuendelea mbele ama kitu chochote ambacho kinakuzuia wewe kupiga hatua huwa kinatengenezwa na kinaundwa kwenye ulimwengu wa roho. Na natamani leo nizungumze kwa habari ya mafanikio, namna ambavyo vizuizi vingi vinatengenezwa kwa ajili ya kuzuia mafanikio yako ama kuzuia wewe kuendelea mbele. Na ni kitu ambacho unapaswa kukizingatia sana na kuwa nacho makini, kwa sababu kama kizuizi kinatengenezwa rohoni, manake hata namna ya kukishughulikia hicho kizuizi lazima ukishughulikie kiroho, kwa sababu kama kinatengenezwa rohoni na ukakishughulikia kimwili, hautapata matokeo chanya na hautafanikiwa kabisa katika kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo mafanikio tunaelewa kabisa ni kitu ambacho kipo na kinapatikana, lakini kina changamoto nyingi sana. Na kati ya vitu ambavyo shetani amekuwa akitengeneza mzizi wa kuwa na ugumu sana wa watu kupambana nao ni kwenye eneo la mafanikio, na anajaribu kuweka vizuizi vingi sana. Lakini kwa leo natamani nizungumze nawe kwa upande mmoja kwanza, kabla hatujaendelea mbele zaidi, ni kuonyeshe kwamba mafanikio yapo, lakini namna ambavyo adui amekuwa akitengeneza mazingira ya kuyazuia mafanikio yako, aidha usiyapate kabisa ama yachelewe kufika kwako. Na ni kitu ambacho inabidi uelewe, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu utaanza kulaumu, utalaumu mazingira, utalaumu watu ya kwamba hawakupi sapoti, wakati mwingine utalaumu ofisi yako, wakati mwingine utalaumu kwa nini haupandishwi mshahara au upati cheo, wakati mwingine utalaumu kwa nini hiki na hiki haupati sapoti ya wateja. Vitu vingi unaweza ukavizungumza, na kwa macho ya nyama tunaweza tukatazama hivyo kwamba kuna sapoti hatuipati labda, na ndio maana tunakwama mahali kwenye eneo la mafanikio. Lakini nataka nikuingize kidogo kwenye ulimwengu wa roho, nikuonyeshe chanzo cha kutokufanikiwa kwako ama chanzo cha vitu vinavyosababisha wewe usiendelee kwenye mafanikio yako. Tutaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Ni namba ambayo unapiga simu ama unatuma message na tunahakikisha tunawasiliana kwa ukaribu kabisa, kwa ukaribu kabisa. So kama una issue yoyote ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, then tuko hapa kwa ajili yako. Wasiliana na sisi. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe na nataka nikupeleke kwenye msingi wa ulimwengu wa kiroho, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho ndo mahali ambapo kila kitu kinazaliwa. Kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana kimezaliwa na asili yake ni kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu hata wewe uliumbwa kwenye ulimwengu wa kiroho kwanza kabla ya kuja kuonekana kwenye ulimwengu wa nyama ama ulimwengu wa mwili. Ulianzia rohoni. Nenda katazame kitabu cha Mwanzo, ndo utapata maelezo yote pale ya kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mtu aliumbwa, lakini kwenye Mwanzo sura ya pili akaumbwa tena. Kwa nini kuna uumbaji wa aina mbili? Kwa sababu kwanza uumbaji ulianzia rohoni, alafu baadaye ukaja mwilini. Sasa haya mambo tutaendelea kuyaeleza mbele ya safari kwa kadiri ambavyo utaendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel ya Siri za Biblia, ili niendelee kukufundisha, lakini zaidi sana kukufunulia mafunuo mbalimbali ambayo yatakupa uelewa mpana kujua ulimwengu wa roho na kumjua Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nigusie kidogo kwenye eneo la ndoto. Ndoto ni mlango, na ni mlango wa kiroho, mlango wa ulimwengu wa kiroho ambao unatumiwa aidha na Mungu ama na shetani, lakini kusudi la matumizi ya huu mlango ni kufikisha ujumbe kwa mwanadamu. Ule ujumbe ambao unapatikana rohoni kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa ufike kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa njia ambayo huwa inatumika ni njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto ni mlango, ndoto ni njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndoto ni njia ambayo inatumiwa aidha na Mungu au na shetani, lakini kusudi la hiyo njia ama kusudi la matumizi ya hiyo njia ni kufikisha ujumbe kwa mwanadamu ili aweze kuelewa ya kwamba kuna kitu kimetokea tayari, ama kuna kitu kinatokea sasa hivi, ama kuna kitu kinatakiwa kitokee. Hivi ni vitu vitatu ambavyo nataka uzingatie. Ndoto kiota inaweza ikaja kwa namna ambavyo inakupa taarifa tu, hey, kuna kitu kimeshatokea. Kimeshatokea. Lakini pia ndoto inaweza ikaja ikakupa ujumbe kuna kitu kinatokea sasa hivi. So either uamke na kuomba ama uendelee kulala uachane nayo ili itokee. Lakini ndoto inakuja kwa maana nyingine tena kwamba kuna kitu kinatakiwa kitokee. Sasa hapa kwenye kitu kinatakiwa kitokee ndo hapa ambapo unapewa mamlaka ya kuamua. Kwa sababu utakapoamua either kuomba kwa kupitisha ama kuomba kwa kukataa, manake hayo maamuzi katika ulimwengu wa roho yatazingatiwa sana. Na unaweza ukaikansel hiyo ndoto ama ukairuhusu ipotee. Maamuzi yanabaki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni mlango wa kiroho unaopitisha ujumbe kutoka rohoni na kuingia kwenye ulimwengu wetu halisi ambao tunauishi sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huu ni mlango wa kiroho ambao unatumiwa na Mungu, lakini pia unatumiwa na shetani. At the same time, shetani anaweza akakupa ndoto na Mungu pia anakupa ndoto. Kwa hiyo ni lango ambalo linatumiwa pamoja kwenye ulimwengu wa roho. So you have to be careful, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukadhani ni ndoto ya Mungu, kumbe ndoto ya shetani. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni ndoto ya adui, kumbe ndoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukienda kuzungumza na Farao atakupa maelekezo ya kutosha sana kwenye kitabu cha Mwanzo 41. Kuna maelekezo atakupa kuhusiana na ile ndoto ambayo alioteshwa. Unaweza kwa akili za haraka haraka ukakurupuka ukasema hii ni ndoto ya shetani, lakini kumbe Mungu alimpelekea ndoto kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kishughulikiwe. Ile ndoto ya kuota kwa habari ya njaa itatokea kwenye taifa na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho kilihitaji umakini sana, umakini sana. Wakati mwingine mtu tu angeanza kucancel haraka haraka, kucancel, lakini nataka nikwambie nataka ni go deeper kidogo hapa. Nataka nikuonyeshe kwamba the issue sio kujua tafsiri ya ndoto. Point ya msingi ni kupata maelekezo ya namna ya kushughulikia ndoto. Yaani usikomae na kupoteza muda mwingi kubaki kwenye tafsiri ya ndoto, kwa sababu utanifuata mimi au utamfuata mtumishi mwingine yote ambaye ana hiyo neema, utanifuata na kunieleza kwa habari ya ndoto yako, na mimi nitakueleza tafsiri yake, then tutaishia hapo. Haitakuwa imekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haitakusaidia chochote. Lakini utakapoweka nia na shauku ya kutaka kujua then what next, hiyo ndio itakayokusaidia. Kwa hiyo usibaki katika kupambana kujua maana ama tafsiri ya ndoto, kwa sababu kuna vitu vingi sana unatakiwa uvizingatie. Kuna mambo mengi sana. Natamani nibaki hapa hapa kwa Farao na nikuonyeshe namna ambavyo hata Yusufu alimsaidia. Hata Yusufu alimsaidia baada ya kumweleza hizi ndoto zote, maana aliota ndoto mbili kwa habari ya ng'ombe na kwa habari ya masuke. Baadaye akaja akatafuta tafsiri kwa waganga wa kienyeji na hakuna hata mganga aliyemsaidia. Ndio maana nataka nikwambie haya mambo ya kiroho, wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba mganga anaweza akakusaidia. Ni kweli, ni mawazo yako, unadhani hivyo, lakini the reality ni kwamba msaada unapatikana kwa Mungu. Hauwezi ukatafuta msaada wa kiroho kwa mwanadamu. Msaada wa kiroho unapatikana kwa Mungu. Mungu anaachilia mafunuo kwa watumishi wake. Huwezi ukaenda kwa waganga wa kienyeji unatafuta haya mambo, utapotoshwa na utajikuta sio tu kupata tafsiri. Unaweza ukapata tafsiri kabisa, lakini hatua za kuchukua ili upambane na hii ndoto ama ushughulikie hii ndoto, hapo ndo mganga hawezi akachukua hatua yoyote. Hawezi. Kwa sababu ukisoma habari za Farao na Yusufu, ukienda kwenye Mwanzo 41, natamani sasa niruke zaidi nikupeleke mstari wa 33, ndo nataka nikuonyeshe kwamba namna ambavyo Yusufu alitoa maelekezo baada ya kumtafsiria ndoto. Kwa sababu usiishie kwenye kutafsiriwa ndoto. Maelekezo gani unapewa baada ya kuota? Maelekezo gani unayapata baada ya kutafsiriwa hiyo ndoto? Sasa hapa Yusufu anamwambia Farao, anamwambia basi Farao atafute mtu mwenye akili na hekima ili amweke kuwa msimamizi wa nchi ya Misri. Kwa nini? Ili aweze kushughulikia ndoto ambayo umeiota. Kwa sababu pointi ya msingi sio tu kuota ama kupata tafsiri. Pointi ya msingi ni hatua gani unazichukua baada ya kuota, ama maelekezo gani ambayo unayapata unatakiwa uyachukue baada ya kuota hiyo ndoto. So ni vitu ambavyo we have to, tunatakiwa tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Haya ni mambo ya kiroho na ni lazima yashughulikiwe kiroho. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao natamani tuanze kuendelea nao hapa, na nikuonyeshe namna gani unaweza ukapata msaada wa zaidi ya tafsiri, wa zaidi ya maana ya ndoto, hatua ambazo unapaswa kuzichukua ambazo zitakujenga na kukuimarisha ili usipate hofu katika ndoto zako. Kwa sababu kupata hofu hakumzuii shetani kuendelea kukuotesha. Kupata hofu hakufungi milango ya ndoto. Utaendelea kuogopa na kesho utaota. Utaogopa usiku ukilala unaota. Unaogopa unaota tena. Unaogopa, yani uoga wako hauzuii ulimwengu wa roho kuendelea kuachilia ndoto ama taarifa za ulimwengu wa roho ambazo zinatakiwa zikufikie. 0758 708804, namba ya madhabahuni. Unanipigia simu ama unatuma message. Unahitaji ushauri wa kiroho, maybe kwenye hili eneo ambalo labda limekuwa mwiba, limekuwa tatizo kubwa sana, unakuwa unapambana sana. Ndio maana nataka nikwambie kitu ya kwamba mambo mengi yana uwezo wa kutengenezwa ama kuzuiliwa kupitia ndoto. Ndoto unazoziota leo hii zina athari kubwa sana. Inaweza ikawa ni athari chanya ama hasi, inaweza ikawa ni kitu kizuri ama kitu kibaya, lakini mara nyingi sana kuna mambo mabaya yanatengenezwa rohoni na yanapitishwa kupitia lango la ndoto. Ukiamka unasema asante, kumbe ni ndoto. Asante, kumbe tu ni ndoto, kumbe ni ndoto. Nataka nikwambie hakuna ndoto kama ndoto tu. Hata Farao alizungumza hivyo hivyo, akaota ndoto ya kwanza ya ng'ombe, akaamka akasema oh, kumbe ni ndoto, akalala tena. Ile kauli aliyoizungumza baada ya kuota hizi ndoto mbili, akasema kumbe ni ndoto, lakini kuna ujumbe ulikuwa umebebwa ndani yake. So haupaswi kudharau ama kupuuzia ndoto, kwa sababu ndoto huenda imebeba hatma ya maisha yako. Kitu unachooteshwa unatakiwa uchukue hatua ambacho huenda sasa ndo kitakupeleka aidha katika mafanikio yako ama katika laana, katika ushindi ama katika kushindwa. So maamuzi yanabaki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hatua za kuzingatia unapoota ndoto kama hizi, kwa sababu ukweli ni kwamba ni ndoto ambazo wakati mwingine zinaleta uharibifu kwenye maisha yako, na uharibifu unakuwa mkubwa sana. Kitu ambacho nataka nikusaidie ni kwamba tuna ratiba ya kuzifahamu ndoto 5. Natamani tuanze na hizi ndoto kadhaa, lakini zipo ndoto nyingi sana, na Mungu akitupa neema kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza tukapita kwenye ndoto nyingi sana, lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo ndoto zinaweza zikazuia mafanikio yako. Unashangaa tu ukiota hizi ndoto, unashangaa tu kuna vitu vinapotea, vitu vinaharibika.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cheo utapandishwa kazini. Ikitokea umepandishwa cheo kazini, umepata promotion, hakuna fedha ambayo itaongezeka, mshahara wako utabaki pale pale. Ikitokea umepata fedha, basi magonjwa yatainuka. Yaani kinachofanyika ni ile ndoto inatimiza ahadi. Ile ndoto inatimiza kusudi ya kwamba hey, you get nothing, hamna kitu unapata, hamna kitu unapata. Ndoto, nazungumza kwa habari ya ndoto. Kuna kama opportunity na kukaribia, fursa fulani na kukaribia. Maybe unatakiwa usaini deal, kuna kitu unatakiwa ukifanye, lakini ghafla kinatoweka. Watu wanakuahidi ya kwamba nitakusaidia, nitakusaidia, we tafuta hiki, mimi nitalipia, fanya hivi, fanya hivi, shughulikia hiki, lakini ghafla unashangaa huyu mtu anapotea. Kwa nini? Kwa sababu ile ndoto inaendelea kupiga kelele, haujaitatua ile ndoto, haujashughulika na ile ndoto. Kwa hiyo lazima itaendelea kupambana, kupambana, kuhakikisha na kubakisha pale pale. Namna gani ya kuzifahamu hizi ndoto na namna gani si tu kubaki kwenye maana na tafsiri, namna ya kushughulika na hizi ndoto. Sasa kwenye sehemu inayofuata nitakuonyesha baadhi ya hizi ndoto ambazo kwanza unatakiwa ujue kwamba mimi nikiota hizi ndoto basi kumbe nakwamishwa kiuchumi, kwa sababu hizi ndoto zinaashiria kuzuiliwa kimafanikio, kwamba kuna mpaka wa mafanikio umewekwa kwenye maisha yako, umewekwa ndani ya box, hauwezi ukamove wala ukafanikiwa kwenye eneo lolote la maisha yako. Kwa hiyo unajikuta una struggle na unatumia energy kubwa sana kustruggle na kupambana, lakini you get nothing. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. 0758 70 8804. Usikose kwenye sehemu inayofuata kwa sababu nitaanza kuorodhesha zile ndoto ambazo zimekusudiwa kuharibu mafanikio yako ama kuzuia mafanikio yako. Unaona kabisa kuna mwanga wa kufanikiwa unakaribia, ghafla unapotea. Unaona kabisa mtu anayetakiwa kunisaidia amekaribia, ghafla anabadilika. Unaona kabisa kuna vitu vinatakiwa vichange, ghafla vinatoweka. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunatengeneza na tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Shalom.